Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Adam Malima, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, wajumbe wa Baraza la Chuo Kikuu Mzumbe, Profesa William Mwegoha, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe, Menejimenti ya Chuo Kikuu Mzumbe na wafanyakazi wote, waheshimiwa wote wa serikali na vyama mliopo hapa, jamii yote ya Mzumbe, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Napenda nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 23 ya Chuo Kikuu Mzumbe. Furaha yetu ni kubwa na ukubwa wake unazidishwa na ukweli kwamba rais wetu ni mhitimu wetu. Isitoshe, mhitimu wetu huyu ni mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa urais katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, wewe umetuwekea mfano wa kipekee kwa mabinti zetu hapa chuoni na nchini kote kuwa katika dunia ya leo hakuna kinachoweza kuwazuia kwa chochote wanachotaka, mradi wajitume na wasome kwa bidii. Hivyo, kwa niaba ya Baraza la Chuo Kikuu Mzumbe, naomba upokee pongezi zetu za dhati kwa kushika nafasi ya uongozi kwa ujasiri na umahiri. Mheshimiwa Rais, leo tuna vya kipekee vingi. Tunuku ya shahada ya heshima yenyewe ni tokeo la kipekee kwa wote, kwa mtunukiwa na kwa mtunuku. Ni nadra kutokea, lakini tunuku ya leo ni ya kipekee kwa namna tatu. Kwanza, ni tunuku ya kwanza yetu kama Chuo Kikuu Mzumbe. Pili, ni tunuku kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, ni tunuku kwa mhitimu wetu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Huu ni ushahidi tosha kwa ukiwa mhitimu wetu yote yanawezekana. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ya kutoa salamu za baraza, hivyo nimeazimia kuzitoa kwa kifupi sana salamu hizi. Chuo chetu kinaendelea kuchukua hatua za kimkakati katika kuongeza ufanisi na kutoa elimu bora itakayowezesha vijana wetu kushindana ndani na nje ya nchi. Undani wa maswali haya utaelezwa na makamu mkuu wa chuo katika risala yake. Sisi baraza la chuo tumeendelea kusimamia management kikamilifu katika kutimiza azma hiyo. Hivyo, pamoja na mambo mengine ya kiutendaji, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, baraza limepitisha sera na miongozo mingi ambayo inawahusu wafanyakazi kwa upande mmoja na wanafunzi kwa upande mwingine. Lengo kubwa ni kuweka mazingira mazuri ya kufanya kazi pamoja na kujifunzia. Ni matumaini ya baraza kuwa wafanyakazi na wanafunzi watatumia sera na miongozo hiyo kikamilifu ili chuo chetu kiweze kufikia malengo kiliyojiwekea. Mheshimiwa Rais, Baraza la Chuo Kikuu Mzumbe tunajivunia mafanikio makubwa ambayo chuo chetu kimeyapata katika kipindi chako cha uongozi. Eneo la kwanza ni miundombinu ya chuo ambayo imebadili kwa kiwango kikubwa mandhari ya chuo. Kuanzia barabara mpaka majengo na vifaa vya kufundishia na kujifunzia, tumepiga hatua kubwa sana. Haya yote yanatokana na uwekezaji ambao serikali imeufanya kwenye sekta ya elimu ya juu nchini, ukiwemo mradi mkubwa wa HEET. Baraza linakushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa mafanikio haya. Eneo la pili ni kuwa baada ya ukame mrefu wa ajira, serikali imeajiri wafanyakazi wapya wengi sana na kupandisha vyeo na madaraja kwa wafanyakazi wote wenye sifa. Hili limepunguza mzigo wa kazi kwa wafanyakazi waliokuwepo pamoja na kupandisha ari ya kufanya kazi. Baraza la Chuo Kikuu Mzumbe tunakuahidi kwamba tutaendelea kusimamia management ya chuo kwa ukaribu ili thamani ya uwekezaji huu wa serikali iweze kuonekana, sio tu katika shughuli ambazo chuo kinatekeleza, bali pia katika maendeleo ya taifa letu. Kama nilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Rais, mimi leo sitakiwi kusema mengi. Napenda kukushukuru tena kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali haya, Ujio wako ni faraja kubwa sana kwa jamii ya Chuo Kikuu Mzumbe. Tunakuombea afya njema, hekima, nguvu na busara katika kuliongoza taifa letu. Asanteni sana.
Nashukuru sana kwa neno zuri kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu Mzumbe, na baada ya hapo nitamkaribisha makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe Profesa Mwegoha aweze kutoa neno, hatimaye tusikie wasifu wa mtunukiwa wa shahada ya heshima ya kwanza kabisa toka kuundwa Chuo Kikuu Mzumbe, na hatimaye tuone zoezi zima la kutunukiwa kwa shahada hiyo, na hatimaye tutasikia neno la Mheshimiwa Waziri ambaye naye atamkaribisha Mheshimiwa Rais kuweza kutoa hotuba. Profesa Mwegoha, karibu tafadhali.